Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with
Kama angekuwa na mimi ingekuwa sasa hivi yuko vizuri, ameshobokea watu wenye hela.
Ukijaribu kutoka humu ndani kabla haujanipa jibu linaloeleweka, Dave, usinilaumu.
Nisikulaumu kwa nini?
Usijifanye kama hunielewi. Mali nilizoachiwa na marehemu mume wangu zinanitosha mimi pamoja na mtoto wangu.
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media. Mpenzi mtazamaji, basi napenda kukaribisha uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili kwa moja kati ya watu ambao mnapata video mwanzo mwisho kabisa na full episode katika YouTube channel yetu. Cha kwanza kabisa nachopenda kukuomba basi usiweze kusahau kusubscribe red button nyekundu hapo na kisha turn on notification, utakuwa moja kati ya watu ambao mnapata hizi video. Na leo basi nimekuletea moja kati ya highlight ya kipindi chetu cha kesho siku ya Jumatatu. Na hapa basi nimekupa moja kati ya highlight makini kabisa, naamini utapenda mwenyewe. Hebu naomba unisikilize kwa makini na kisha utaenjoy mwenyewe kabisa kipindi chetu cha Huba. Basi tunapenda kukwambia kwamba kipindi cha Huba kiliweza kuishia pale ambapo ni sehemu tamu kabisa na siku ya kesho basi Jumatatu utaweza kuona vitu vingi. Moja kati ya vitu ambavyo utaweza kuvipata ni pale ambapo mtaalam Chidi pamoja na Kashaulo walikuwa wakijaribu kupeana mawazo ya hapa na pale, kwa sababu tunajua kwamba Tima ni mtoto wake na yeye basi alikuwa akijaribu kushangaa sana kitu ambacho kinaendelea, lakini Chidi alikuwa akijaribu kumwambia kwamba ameshaolewa na watu matajiri, kwa hiyo basi maisha yake yatakuwa ni ya hivyo hivyo, lakini angekuwa ameolewa na sisi maskini, basi maisha yake angekuwa ni ya kawaida, kwa sababu angekuwa na uwezo pia wa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Na sasa hivi yuko katika mahusiano mazito, basi hawezi kuepa kabisa hizi mikakati ambazo zinaendelea za hapa na pale. Lakini pia katika upande wa pili tukumbuke kwamba Kibibi alikuwa ameshamchukua mtaalam Idris Amoles kamuita Ramigaris, na hapa alikuwa akijaribu kumpa masharti magumu sana kwamba anataka kupata jibu sahihi, na sijajua alikuwa ameomba kitu gani. Kwa kweli Kibibi navyojua mimi ameshampenda David, na hapa basi alikuwa amemtoa faragha kidogo kwa ajili ya kuweza kumuulizia kwamba hiyo issue yake itaweza kufanikiwa. Tunajua kwamba madada wa siku hizi wanatongoza. Sasa Kibibi ameweza kumtongoza kwa sababu anajua ni mmoja kati ya handsome boy ambao wako fresh kabisa, wana body kamili. Ndio hivyo basi. Na hapo basi Lamigaris ama unaweza kumuita Idris ama Devi alishangaa sana kwa sababu kitu ambacho aliulizwa ni kitu kizito sana, kwa sababu aliweza kuulizwa kwamba nataka uniambie sasa nini kinachoendelea, na usiponiambia utajua nini kitakachokutokea. Kwa kweli hicho kitu kilimweka katika wakati mgumu sana, ndio kama unavyoona hivyo aliweza kushangaa kiasi kwamba yeye mwenyewe kujielewa anashangaa nini. Lakini pia huko sasa tulirushwa katika upande wa pili ambako tulikutana na mtaalam hapa walikuwa wakijaribu kuzungumza mambo kadha wa kadha. Na hapa basi Kibibi alikuwa akijaribu kumwambia kwamba yani hizi mali ambazo niliachiwa mimi na marehemu ama baba yako zinanitosha mimi tu na watoto wangu, kwa sababu tulijua kwamba Kibibi alikuwa ameamua kumpa ulisi Doris, lakini Doris ameweza kuchanganywa sana na mtaalamu ama unaweza ukamuita Miraji. Basi baada ya hapo Kibibi tunaona amebadilisha utaratibu na kusema kwamba zile mali zote ambazo aliachiwa na mtaalamu Ngote basi zitakuwa zinamtosha yeye pamoja na watoto wake. Sijajua kwamba amebadilisha mawazo ama itakuwaje, kwa sababu sijajua kilichotokea mpaka sasa hivi ameweza kubadilisha mawazo. Na yeye tulijua kwamba na tulivyokuwa tunaona kwamba alikuwa akisema kwamba yeye hawezi akampa Miraji zile mali kwa sababu matakwa na sheria ambazo aliziacha Mzee Ngote itakiwa ziende kwa mtoto wake ambaye ni Doris. Lakini Doris baada ya kuingiziwa skendo nyingi sana na mtaalamu Miraji, basi ameweza kumtibua Kibibi mpaka imefikia hatua yeye mwenyewe hataki kabisa hata kumpa zile tena mali. Inafika kipindi sasa anasema zile mali zinamtosha yeye tu Pamoja na watoto wake. Kwa kweli ni hatari sana. Siku ya Jumatatu tutaweza kuona kitu kizuri kabisa kwamba ni mambo gani yataweza kuendelea na mambo gani ambayo yataibuka tena. Nachokuomba tu wewe mtazamaji wangu usisahau kubonyeza neno subscribe, kwa sababu utakuwa ni miongoni mwa watu ambao mnapata video tamu kabisa mwanzo mwisho, full episode kwa amani ya Bwana. Basi tunaweza kuendelea kuichambua hii movie. Kwa kweli kuna mambo mengi sana ambayo utaweza kuyaona. Pia Tessa na yeye ana mikakati yake ambayo tunajua kwamba baada ya kufika kule kuna mambo mengi yaliyojiri katika hiyo party ambayo walikuwa wamealikwa. Pia katika upande mwingine pia tutaweza kumwona mtaalam Judy akiwa anaongea na Tessa mambo kadha wa kadha, kwa sababu hawa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamepanga hizi mishe ziweze kutokea hapa. Je, wataweza kufanikiwa? Na tunajua kwamba mpaka sasa hivi hawajaweza kutoka katika hayo maeneo na nini kitakachozidi kuendelea zaidi. Mpenzi mtazamaji, basi ni mambo mengi kwa kweli tutakayozidi kuyaona katika kipindi chetu cha Huba ya kama hivyo. Lakini pia ningependa kukukumbusha kwamba unaweza ukasubscribe Kids Family pamoja na Billionaire Forever kwa ajili ya kuona hizi full episode kabisa, ama unaweza ukaingia kwenye group letu la WhatsApp, utaweza kupata pia utamu na bila wasiwasi kabisa. Mpenzi mtazamaji, basi kipindi cha Huba kiliweza kuendelea mpaka pale ambapo tuliona sasa baada ya Kashaulo pamoja na Chidi kushauriana juu ya sakata hili ambalo linaendelea, kwa sababu tunaona Mhogo Mchungu ama unaweza kumuita Kashaulo aliweza kuingia mle na yeye kwa kufosi, japokuwa mlinzi alimkataza kuingia, lakini aliweza kufosi mpaka akafanikisha kuingia. Na alipoingia basi mle aliweza kukutana na Chidi, na Chidi aliweza kumwambia kwamba inatakiwa uwe makini sana, isionekane mimi ndo nimekuingiza. Basi akawa anamuonyesha harakati za hapa na pale mpaka hapa ambapo naona wako kwa pamoja wakijaribu kubadilishana mawazo ya hapa na pale kutokana na tafalukani zinazoendelea. Na yeye tunajua kwamba Mhogo Mchungu ama Kashaulo ameshachukuliwa mpenzi wake na jamaa Judy, kwa sababu Kichuna kama Kichuna yeye yupo kwa ajili ya pesa, na pesa kwa Kashaulo zimeshaisha, basi ameelekea tena kwa Judy ili aweze kuchuna tena. Yani yeye ni mtu wa kuchuna chuna, ndio kama unavyoona hivyo. Basi mpenzi mtazamaji, hapo ndipo kipindi chetu kiliweza kuishia, na leo basi ama kesho utaweza kuona video nzima kabisa bila wasiwasi. Cha msingi tunachotakiwa ni kukaa karibu nasi kwa kubonyeza neno subscribe, like na comment. Utaweza kuenjoy mambo matamu kabisa. Asante sana kwa hiyo ambayo umesha subscribe, asante sana kwa hiyo ambayo umesha drop comment, asante sana kwa hiyo ambayo unatufuatilia kila siku, na tunapenda kukukumbusha kwamba hatutaweza kukuangusha kwa sababu we are the best future, na tupo hapa kwa ajili ya kukuhakikisha mpenzi mtazamaji unaweza kufly na kuenjoy siku zote. Pindi unapokuwa na mawazo basi hauna budi kusubscribe Baddest Media, na utaweza kuenjoy mambo kadha wa kadha kabisa ambayo yapo katika dunia yetu ya sasa, kwa sababu waigizaji wetu wapo kwa ajili ya kufurahisha na kufanya uhalisia wa maisha ambayo yanaendelea katika dunia ya leo. Asante sana kwa yeye ambaye umesha subscribe, kulike na kucomment. Tukutane tena next time kwa ajili ya kupeana highlight mbalimbali pamoja na zingine zinazokuja za Serena, Kapuni, no Pazia pamoja na Jua Kali utaweza kuzipata bila wasiwasi kabisa. Asante sana, goodbye. Thanks kwa wote ambao mnanifuatilia.